Ya Azam FC inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara baada ya wachezaji wake wa kigeni waliokuwa wameenda kuzitumikia timu zao za taifa kurejea pamoja na wale wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Estabela Malisa anatuelezea zaidi.
Afisa habari wa timu hiyo Jafari Idi Maganga amesema kuwa wachezaji wapo katika hali nzuri wakijiandaa kushinda mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya timu ya Tanzania Prison ambayo utachezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam.
Ya, tunashukuru Mungu ni kwamba tunaendelea vizuri na maandalizi. Maandalizi ya kwanza leo tumeanza muda mrefu. Maandalizi ambayo tumeyafanya ni kwamba tangu tunajiandaa Kagame, lakini ilikuwa ni mwendelezo wa kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunashukuru ni kwamba timu inakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kikosi kwa kifupi ni kwamba kimekamilika, na tunachofanya sasa hivi mwalimu anafanya katika hatua za mwisho mwisho kabla ya kuanza katika mchezo wetu unaofuata dhidi ya timu ya Tanzania Prisons. Utakuwa ni mchezo wa ushindani. Hatuidharau Tanzania Prisons kwa sababu ni moja ya timu ambayo ipo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya Azam Football Club tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri, lakini sio kufanya vizuri tu, tunasema kwamba tutaanza ligi kwa kishindo.
Mbali na hayo, Jafari amezungumzia hatua ambayo imechukuliwa na klabu hiyo juu ya kulipia ada wachezaji wa kigeni waliosajiliwa msimu huu.
TFF imetangaza kwamba wachezaji wale ambao ni professional baada ya kuongeza idadi ya wachezaji kutoka watano mpaka saba. Kwa hiyo wakasema kwamba lazima tulipe dola 2,000 kwa kila klabu kama ada ya mchezaji huyo kuweza kupewa license ya kuweza kushiriki kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara, maana wao ni wageni, hawawezi kuja na kucheza, lazima wapewe license ambayo inawaamuru kucheza katika ligi yetu ya hapa nyumbani. Sisi kama Azam of course, uongozi umechukua initiative ya kulipa hizo pesa, kwa maana kwamba wale wachezaji tunawahitaji, siku zimekwisha, na utaratibu huu umetangazwa late hours kwamba wanatakiwa walipe dola 2,000. Kwa hiyo lakini tuna Yanga, Azam pamoja na Simba Sports Club, tuna barua yetu ya joint venture ambayo tumeiandika kuomba TFF, wao ndio baba wa mpira, waweze kulifikiria hili na kutupunguzia.
Kikosi cha Azam FC kipo katika hali nzuri kuendelea na ligi kuu isipokuwa kiungo wake Michael Balu ambaye pia alikosa michuano ya Kagame mwaka huu kutokana na majeruhi ambayo bado anaendelea kupata matibabu. Estabela Malisa, Azam Sports, Dar es Salaam.